Embu leaders have urged the national government to intervene by supporting the county government of Embu in its plans to provide enough water for Mbeere that is semi-arid. Embu Governor Cecily Mbarire noted that the funds to the counties cannot be enough to complete mega water projects to quench the thirst of Mbeere. Mbeere North Member of Parliament Geoffrey Ruku called on the government to fast-track the construction of Kamomo Dam, among other two dams in the Embu County. Embu Woman Rep Njoki Njeru noted that there is need to improve Muguka farming in Mbeere and to add value addition to ensure people get more money. The leaders were speaking when they hosted the Deputy President Rigathi Gachagua at Siakago in Mbeere North.
Hii damu ya Kamomo tutengenezewe tupate kupata maji. Na pia kuna damu zingine tatu, social dams.
Tulipoketi chini na president aliniambia anataka kuhakikisha kuna maji Mbeere, na hakuwa anaamini kwa nini maji hakuna Mbeere na damu zote, the Seven Forks Dam, zinazungira Mbeere. Na nashukuru kwamba we have our first 200 million.
Eneo hili ni la Muguka na watu wa hapa kile wanahitaji ni bei nzuri. Namba 2, ile wanahitaji wakulima wa Muguka ni kitu kinaitwa value addition, waweze kupata pesa mzuri kuliko vile wanapata saa hii.
Katika chapter 31 section G4, police officers wearing a turban shall wear the service badges in the center front with inverted V on the turban central. Hiyo maneno iko kwa katiba. Sasa kazi imebaki ni sisi tuwaingize huko, si ndio? Si hiyo ndio imebaki? Si ndio? Si hata mimi umeona niko na moja mkulino moja. Si hiyo iko sawa? Sasa mnataka wakuwe wengi.
All right, that story from Embu County brings us to a very first short commercial break. Don't go too far, we still have much ahead. Please stay with us.